Hello trader, habari ya siku nyingine tena. Natumai tunaendelea vizuri na yale yote ambayo tumekuwa tukiendelea kujifunza na kuendelea kuyafuatilia kwa karibu, basi natumai wote tunaendelea kujifunza na tuhakikishe kwamba tuna subscribe channel ya Tanzi Trader Wealth Academy. Usisahau kubonyeza notification hapo chini ili kile ninapokuwa naweka video basi wa kwanza kuzitazama. Leo tutakuwa na technical analysis. Sidhani kama kuna haja ya kuelezea technical analysis ni nini. Kwa wale wote ambao mmekuwa mkinifuatilia, basi mnaweza mkafahamu vizuri kwamba ni kitu gani nazungumzia. Kwenye upande wa technical analysis siku ya leo tutakwenda kuangalia support and resistance. Nafahamu kwamba ni sio jambo geni support and resistance, lakini nitakwenda deep zaidi katika technical analysis part 1, part 2, part 3, part 4 na nyingine zitakazokuwa zinakuja katika upande wa technical analysis, basi ujue kwamba ni technical analysis kweli kweli, hasina mchezo kabisa kwenye upande huu. So tutaangalia support and resistance, tutaangalia momentum candle. Momentum candle hapa tutaangalia body language, lakini pia tutakuwa na rejection candle, exhaustion candle. Alafu part ya mwisho kabisa tutakwenda kuangalia kwenye analysis. Hapa kwenye upande wa analysis nitakwenda kuangalia pair zangu pendwa, pair mbili zinatosha kwa siku, ambazo nitakwenda kuzifanyia uchambuzi kwa kina zaidi, na uhakikishe kwa kweli kama una bando la kulegea legea, hebu ongeza kidogo ongeza kidogo ili uendelee kujifunza, na hizi video zitakuwa ni ndefu sana. Tutakuwa na technical analysis ambazo tutaelezea kwa kina zaidi na kwa upana zaidi na kuichambua market candle moja moja badala ya candle nyingine. Kwa hiyo naamini katika hii part ya kwanza utajifunza vitu vingi, na hakikisha kwamba hupitwi na video yoyote ile. Nitakuwa natumia Go Charting, lakini pia nitakuwa natumia na TradingView. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba tutakuwa pamoja na tutakwenda kujifunza support and resistance. Okay, ngoja nitumie TradingView kwanza, then tutakuja kumalizia kwenye USD. Tutakuja kumalizia kwenye Go Charting. Okay, sasa ningependa kidogo kuzingatia hatua zifuatazo kwenye support and resistance. Mimi kwa kweli siwafichi guys, napenda sana kutumia time frame H4 na ndio time frame yangu pendwa pendwa kabisa. Time frame H4 ni time frame ambayo ni nzuri kwa kufanya analysis, kwa kufanya uchambuzi, ni pia nzuri sana kwa entry ikisaidiwa na time frame ya 30 minutes. Kwa hiyo time frame ya H4 inanisaidia zaidi kuangalia kama nafanya intraday au day trading, penda sana kutumia H4 time frame kwa ajili ya kuchukua zile pips 100, 200, 300. Lakini pia napenda kutumia time frame ya weekly kwa ajili ya kuangalia hasa forecasting ya market kwa muda mrefu. Je, hizo pips 200, pips 300 zitafika kweli? Kwa hiyo hasa napenda sana sana kuitumia time frame ya H4. Kwa hiyo kwenye upande wa support and resistance, unapokuwa unafanya uchambuzi wako kutumia technical analysis, mimi huwa napenda kuangalia maeneo ya msingi sana. Eneo la support na eneo la resistance, wengine pengine mnaweza kama mnalitumia tofauti, lakini leo ningependa kuonyesha namna bora na sahihi zaidi ya kutumia support and resistance. Kwanza kabisa nitatafuta eneo langu la support kama hivi ambavyo tunaona, na nitaweka line yangu hapa na nitachukua line yangu hapa pia nitaweka kwenye upande wa resistance, kisha nitahakikisha kwamba na zoom in and out vizuri ili niweze kuona zile level vizuri kwenye market, ili niweze kujua uelekeo sahihi wa price unaelekea wapi. Punguza chati yako vizuri kabisa mpaka mwisho uweze kuona big picture kwenye market, uweze kuona big picture ya muda mrefu kwenye market. Kwa hiyo hakikisha kwamba una zoom in unapotaka kufanya analysis yako ionekane, lakini unapotaka kuangalia big picture market, zoom out. Sawa guys, lakini changamoto ya wengi ni kwamba wanatumia zoom out kufanya analysis. Let's say anaweza kutumia hapa akaweka area, akaweka zone, akaja hapa akaweka zone nyingine, akaweka zone hapa chini, akaweka zone, akaweka zone. Sasa ukija kuangalia vizuri huu uchambuzi ambao amefanya, ame zoom out, ameweka analysis, sio mbaya, lakini ukija ku zoom in unaweza kuja kukuta kwamba kuna zone nyingine ambazo ameziacha au ameweka sio sehemu sahihi. Let's say kama umeweka hapa, umeweka kwenye wick na unatakiwa uweke kwenye body. Hii wick ni rejection, sawa guys? Wick sio eneo la faida, japo kuna namna ya kutumia hii wick, tunaita wick to be filled. Kuna namna ya kucheza na hizi wick, lakini vizuri eneo lako la resist, eneo lako la zone au support or resistance ukaweka kwenye body na sio kwenye wick. Kuna namna ya kucheza na hizi wick. Kwa hiyo kama sio mzoefu wa kucheza na wick rejection, zitakuchanganya sana, zitakuwa zinakupiga sana. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapotaka kufanya analysis una zoom in kuangalia sehemu ambapo unaweka, sawa, alafu una zoom out kuangalia forecasting kubwa ya market, sawa guys. Kwa hiyo kama ambavyo nimewaonyesha ni kwamba na zoom in, teka line yangu hapo, resistance teka hapa juu. Hii inaweza nikaita minor resistance kwa sababu main, tunaweza tukasema main resistance kwa sababu main resistance inaweza ikawa iko huku juu zaidi, sawa. Inaweza kuwa ni main resistance, inaweza kuwa ni minor resistance, kwa sababu ukiangalia hata trend ya price inajionyesha kabisa kwamba ipo katika downtrend, ndio unaweza kuona vizuri. Okay. Sasa hatua ya kwanza ni kuidentify support and resistance, either ni minor support, strong support or strong resistance, sawa. Sasa hatuwezi kuweka main, hatuwezi kuweka peak yetu hapa juu, hatuwezi kuweka resistance yetu huku juu kwa sababu market haiko huku, haiko upande huu au haikaribii maeneo haya. Hatuwezi kuweka hapa, hatuwezi kuweka hapa, hatuwezi kuweka hapa, sawa. Tutakuja kuweka hapa kulingana na uelekeo wa price ulipo, kwa sababu hii ni hatua ya kwanza guys, lazima niwaelekeze namna nzuri ya kufanya. Hizi sehemu zote hatuzihitaji, tutazihitaji tu endapo kutakuwa na viashirio vya muda mfupi, kwa sababu hii ni time frame ya weekly. Hatuwezi ku put line yetu hapa unless otherwise tunataka kufanya analysis, lakini analysis kama analysis nayo ina principle zake. So kwa Hiyo nitatumia line zangu mbili hizi. Hapa nitaandika resistance, sawa. Hapa nitaandika support, sawa. Okay. Hatua pili inayofuata ni kuweza ku-identify movement ya price. Hatuwezi kufanya analysis katika time frame ya weekly, tunaangalia tu vile viashiria vya muhimu, then tutashift katika time frame ya H4 tuangalie hasa ni wapi ambapo price imefika. Kwa hiyo kitu gani ambacho naweza kukiangalia hapa? Hii ni resistance, hii ni support. Kitu gani cha haraka haraka ambacho kinaweza kaniambia hii price itashuka au hii price itapanda? Nafikiri kwenye support and resistance katika upande wa basic tuliangalia namna ambavyo unaweza kufanya analysis kwa kuangalia left and right. Right ni upande ambapo market ilipo, left ni upande ambapo market imetoka. Hii ni current, sawa. Tunahitaji kujua hapa, baada ya hapa market itafanya maamuzi ya kuelekea wapi. Left kwangu naonyesha kwamba ni eneo la resistance, eneo lenye consolidation ya muda mrefu, sawa. Na ukitaka kuthibitisha hilo, unaweza tukaweka line hapa tukaweza kujua kwamba price yetu kweli ilikuwa ipo kwenye resistance, sawa. Imetouch mara ya kwanza kwenye resistance hapa, naona baada ya kutouch imefanya pulling back, sawa. Lakini guys, kuna kitu kimoja ambacho ningependa kukielekeza zaidi katika upande huu wa technical analysis. Nimefanya charting nyingi, nimefanya uchambuzi wa market tofauti tofauti, nimefanya kila namna ya vurugu kwenye market. Kwa hiyo kuna wakati mwingine naweza nikaona movement ya market na nikajua ni kitu gani ambacho market inataka kukifanya, sawa eh? Kwa hiyo nitajitahidi zaidi nisi skip chochote. Kwa kitu cha kwanza ambacho naweza kuangalia, hili ni eneo la resistance na price imekuja kutouch kwenye previous level ambayo market imeconsolidate, sawa, kwa muda mrefu almost hapa ni siku 105 kwa sababu ni time frame ya weekly na hii consolidation imechukua candle 16, 15, siku 105, sawa. Na tujaribu kuangalia hapa, movement ya price ni ndogo sana, sellers wako very weak. Na tukiangalia left huku sellers walikuwa wako very strong katika hili eneo. Lakini kitu kingine ambacho naweza kukiangalia hapa ni approaching ya sellers katika hili eneo. Consolidation, sawa, tunaita fair value hii ambayo ni balance market. Then baada ya hapo tukaona price ika push up na kutengeneza imbalance market, ambapo hapa ndipo ambapo buyers walifanikiwa control market. Now tunaona sellers wana push lakini very weak. Nakusema very kwa sababu kutoka kwenye balance market, sawa, kutoka kwenye balance market price ikapanda juu zaidi ya pips 455, sawa guys, na almost candle 6 siku 42. So price ika drop candle 7 siku 49, lakini ukiangalia pips ambazo zimeshuka ni 304, very weak.
Kitu kingine ambacho nakifahamu ni kwamba kama kulikuwa kuna strong momentum, tutakuja kuangalia kwenye upande wa momentum na body language. Big momentum, sawa, price imetoka kwenye fair value, price imepush up na strong momentum, then price inakuja kupoa, na kupoa kwake lazima sellers wawe weak. Sellers wata drop lakini very very weak, ili buyers waje watake control kwenye market. Sasa huu ni uchambuzi katika time frame ya weekly, na pengine price inakuja kutesti katika fair value, pengine sitaki nifanye conclusion, lakini nataka kuelezea kile ambacho nakifahamu zaidi. Sawa, expect price kuja mpaka eneo hili kwa sababu ako very weak, then tutaangalia kwa nini. Okay, hichi ndio kitu ambacho haraka haraka nimeweza kukiona. Sasa hatuwezi kujiridhisha katika time frame ya weekly tu. Hatua ya kwanza tumeshaona price imefika sehemu gani. Hilo ndio jambo la msingi guys, resistance and support, kuangalia ni wapi price ilipofika. Hatua ya pili nitarudi katika daily time frame, sawa, kuangalia kile ambacho nimeweza kukiona. Nafikiri nimeweza mkaelewa. Sawa, hii ni ranging market ambayo tumeweza kuiona katika time frame ya weekly, na unaweza ukaona kabisa kwamba nilichosema ni sahihi, ni ranging market, then price ka push kwenda up. Now tunaona price ilirudi katika time frame ya daily, sawa. Lakini buyers wakawa hawako very strong, so price inakuja kutouch tena kwa mara ya pili katika hili eneo. Pengine buyers wanaweza kawa very very strong na kufanikiwa kupush kwenda up. Nasema hivi kwa sababu ya market structure, principles za market, na mwalimu wangu mmoja aliwahi kunifundisha akaniambia kwamba kama utafanikiwa kuona eneo la support, sawa, let's say hii ndio support, hili eneo ni support, sawa. Kama utaona eneo la support limeguswa mara nyingi, sawa, jua kwamba wauzaji hawajaridhika na hii bei, sawa, wanahitaji kuendelea kuuza zaidi. Hii ndio principle, very very principle ambayo nilipewa na mwalimu wangu. Kwa hiyo kama utaona hili eneo la, naweza kusema ni support, sawa, kwa sababu tayari price imeshatenganisha, kama ni resistance ni turn to support, support ni turn to resistance. So kama price itarudi katika hili eneo na itatouch zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, basi ina maana kwamba sellers watahitaji kucontrol market, wauzaji watahitaji kuendelea kuuza, sawa. Kwa hiyo hiyo ni principle ya kwanza. Principle ya pili ni kwamba